Msikilizaji na mtazamaji wa Wapo TV na Wapo Radio FM, tumerejea tena. Hii ni Meza ya Busara, kipindi maalum kabisa, maadhimisho ya miaka 20 ya Wapo Radio FM. Wapo Radio FM ilianzishwa tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2002, na Jumanne ya wiki ijayo tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2022 tunatimiza miaka 20. Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa unayemwona hapa ndio muasisi wa Wapo Radio FM. Ametujuza maono ya kuianzisha redio, nini kilimsukuma, changamoto alizopitia, mafanikio ya Wapo Radio FM na mambo mengine mengi. Na huu ni wakati ambao wewe unapata nafasi sasa ya kumuuliza askofu swali, pongezi, maoni au ushauri. Nachukua nafasi hii sasa kusoma ujumbe wako mfupi wa maandishi ili askofu aweze kujibu maswali yako moja kwa moja. Hongera sana askofu kwa kujaliwa kuwa na hekima. Mungu awe nawe milele. Tukiachana na hayo uliyofanya huko nyuma, hivi karibuni umegusa mioyo ya Watanzania wengi. Mwaka jana tulikuwa na mikutano ya Sifan. Umetujalia sana kupitia 98.1. Mikutano hiyo imewafikia ambao hawakuwa na nauli, hata wale waliokuwa viwandani wamefikiwa. Kuna ambao walikuwa wamelazwa hospitali walifikiwa. Redio za Kikristo hapa Tanzania ziko nyingi, lakini kupitia redio hii watu wamefikiwa. Naitwa Ruben Orasi, nipo Temeke. Askofu, pongezi zako hizo.
Nashukuru.
Sawa, kuna mtu anauliza lini mtatangaza michezo? Hili michezo itatangazwa, Wapo Radio watajibu hili. Ninawapata mubashara, tunawapata bila chenga. Asante askofu, niko Bunju. Hizo ni pongezi. Askofu, Mungu akubariki sana. Nicholas kutoka Mbagala huyu, askofu unapongezwa. Mimi nampongeza askofu kwa kazi nzuri aliyoifanya kuanzisha kituo cha redio. Kwa kweli nabarikiwa sana kupitia vipindi vyake. Naabudu dhehebu lingine, lakini Wapo Radio FM inanibariki mno. Anthony wa Kibaha. Ni kile ambacho askofu amesema watu wanafikiwa kwa mamilioni. Sasa hivi vilabu vya salamu viko wapi? Naona vimerudi. Msikilizaji, endelea kufuatilia, kuna wadau wa redio wanatuma hizo salamu sasa hivi ipo. Baba Askofu, tunakupongeza. Mimi ni Pasco Jeremia wa Kibaha kwa Matias, anakupongeza tena. Elia Wambezi, nampongeza mwangalizi wa BCIC. Kuna vipindi viliondolewa, tunaomba virudishwe. Sawa, wasikilizaji wa Wapo Radio FM wameondoka, hatujapata taarifa zao. Hili litajibiwa msikilizaji na uongozi wa Wapo Radio wenyewe. Tunawapata vizuri kutoka Buza. Huyu anasema ninaitwa Ernest Vincent au kijana mtiifu wa Wapo Radio, napatikana Mbondole njia 4. Napongeza kwa hatua iliyoipiga Askofu Gamanywa, lakini je, lini Wapo Radio itafika mkoa wa Kagera na wilaya zake kama wilaya ya Ngara? Askofu alilizungumzia hili kwamba Wapo Radio FM imeshapata masafa ya kwenda mikoa 9 na mkoa wa Kagera ni mmojawapo. Kwa hiyo Mungu akipenda utekelezaji wa hili unaanza mwaka huu. Vincent, endelea kuiombea Wapo Radio, muda si mrefu hili linaweza likatokea. Lakini naomba kuuliza nini hasa maana ya neno wapo, tafsiri yake Askofu? Hili linazungumzwaje?
Wameuliza watu wengi swali hilo. Tulipoanza harakati za usajili wa Wapo Mission International, jina la kwanza ambalo lilisajiliwa ilikuwa ni mwaka wa 1990. Ilikuwa linaitwa The World Apostolic Ministries. Sasa ili kupata kifupi chake ndio tukatengeneza WAPO. Chukua W ile apostolic, tukachukua yale maneno matatu APO ili tuweke WAPO. Lakini nyuma yake neno WAPO, wakati huo tunapata usajili, Ilikuwa kabla yake imani ya wokovu na utakatifu ilikuwa inapingwa na watu wengine wakisema hakuna kuokoka duniani, hakuna anayeweza kuwa mtakatifu duniani. Sasa sisi tukaona tujibu kwamba wapo waliookoka duniani, wapo watakatifu duniani. Na Zaburi anasema kwamba watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio niliopendezwa nao.
Duniani ndio
Kwa hiyo ikawa ni kauli mbiu ya kuambia kama mnasema hawapo, wapo. Lakini baada ya hapo ndio ikaongezeka mission, ikaja international.
international.
Tukaona ibaki hivyo hivyo. Kwa hiyo unapotamka wapo, ujue kwamba kama ulisema kwamba watu waliko hawapo, ujue wapo.
Wapo.
Kama uliamini kwamba watakatifu duniani hawapo, ujue wapo. Basi.
Amina. Huyo ni Ernest Vincent. Davis wa Mtongani anasema pongezi kwa Baba Askofu na happy birthday kwa Wapo Radio FM, tumezipokea. Ni lini Wapo Radio FM itapatikana Korogwe, Tanga? Huyu ni Ernest Kayala. Hili ni lile la kupanua masafa na kuongeza usikivu. Askofu mkuu alishalisema katika mafanikio ya redio kwamba tayari imepata masafa ya mkoa na mwaka huu utekelezaji unaanza wa kuipeleka redio mkoani, na Tanga ni mmojawapo wa mkoa ambayo yale masafa yali tumepia redio imepata pia na Tanga, si ndio askofu?
Yeah.
Mkoa wa Tanga umetajwa. Kwa hiyo Ernest Kayala endelea kuiombea redio, utekelezaji wake ukianza kutekelezwa mwaka huu, bila shaka Tanga inaweza ikafikiwa kwa siku zijazo. Huyu ni Wakorogwe anatupata, lakini anatamani wilaya zote za Tanga zifikiwe. Swali kwa askofu na mbeba maono, ni lini au muda gani maono yako yalizaliwa? Toka mlimani kwa Koko Same baada ya maombi ya siku tatu kavu, tunahitaji ufafanuzi toka hapo. Huyu anaitwa Warren Kipesha, anatokea Kitunda Nyantira. Kuna watu wanajua mpaka walifunga siku tatu kavu ukiwa kwa Koko Same
Maono kwanza haikuwa siku tatu, ilikuwa ni siku 28 bila ya kula.
bila ya kula. Sio siku tatu kumbe. Warren sio siku tatu bwana. Maono ya Same ni siku 28 bila kula.
28. Ile ya mwanzoni ilikuwa ni kavu, sio tatu, tano.
Tunaweka askofu amesema hivyo.
Kavu bila kula na kunywa. Sasa siku ya tano sauti ikakauka.
Ukatafuta maji ila ukawa uendelee kula.
Ukatafuta maji.
Ulikuwa hule
Utakulaje? Kwa kula. Hakuna kula, ni kunywa tu.
siku 28.
Siku 28.
Umaliza hapo ulikuwa unaweza kutembea?
Yaani nilikuwa kama mwanafunzi wa form 2. Nilikuwa njiti ya kutosha tu. Lakini huyu anaweza, maono yalizaliwa wapi? Yalizaliwa kwa Koko katika maombi yale. Na wakati huo huo nilipotoka kwenye mlima kwa Koko ndio nikaanza kutekeleza.
Yeye anasema tangu ulipotoka kwa Koko lini maono alizaliwa? Kumbe alizaliwa pale pale. Aha.
Ilizaliwa pale pale kwa Koko.
Sawa sawa, Warren Kipesha toka Kitunda. Namshukuru Mungu kupitia Wapo Radio nimeokoka kwa injili ya askofu kwa ujumbe aliohubiri funguo za ufalme wa mbinguni. Swali kwa askofu, kuna uwezekano kufika mikoani ili elimu ifike? Sawa, hilo limeshajibiwa kwamba mikoani Wapo Radio FM itafika. Hongera mtumishi wa Mungu, je, uliwezaje kufanikiwa kiasi hicho?
Ni kwa sababu tu ya Mungu mwenyewe ambaye alituwezesha. Yaani jibu liko wazi tu.
Ni kwa sababu ya Mungu.
Bila Mungu isingewezekana.
Kuna swali hapa linasema habari za miaka 20, huyu hakutaja jina. Naomba maswali haya yajibiwe kwa usahihi. Sawa. Historia redio hii inavyosadikika, redio hii ilitoka Afrika kwa nia ya malengo ya makanisa ya Kipentekoste mkoa wa Dar es Salaam.
Mtambo ulifika kwa Askofu Mkuu Tiba. Bila shaka anamaanisha Askofu Mkuu wa KLPT, Askofu Tiba Nanason, kama nimemuelewa ameandika tu Tiba. Mawimbi yakasumbua, ikabidi huo mtambo uletwe Kurasini. Mwisho wewe, akiwa anamaanisha Askofu Gamanywa, ukapora na kuifanya mali yako mpaka leo hii. Inasadikika muasisi wa hii redio ni Askofu Tiba. Anasema tunayo mengi ya kuongea juu ya hii redio na gazeti Msema Kweli, tunaomba majibu. Askofu, karibu kwa swali gumu.
Hilo sio swali gumu.
Ndiyo.
Inavyoonyesha huyo anavyouliza, kwanza anauliza kwa mashaka, inavyosadikika. Hiyo ni kuonyesha kwamba hana hakika.
Ni kama taarifa za chini chini ambazo zinatembea kwa Wapentekoste ni hivyo, labda na yeye kasikia kwa wengine wanaoamini redio ni ya Wapentekoste wote, ila wewe uliiba ikawa ya kwako. Na hisi ndio nilivyomuelewa, inasadikika, maana yake mengi mengi yanasemwa.
Yeah. Kwanza tu nianze kwa kueleza radio ni nini. Radio sio mitambo. Radio ni masafa yanayotolewa na mamlaka husika, ambayo utaratibu wake enzi hizo na mpaka sasa, mtu anayetaka kuanzisha kituo cha redio anapeleka maombi kuomba masafa, na akipata masafa anapewa construction permit, kibali cha kujenga sasa kituo. Ndio wanakwenda kununua mitambo na kutengeneza studio na kurusha matangazo. Radio ni masafa. Masafa ya Wapo Radio FM ni masafa ya Wapo Mission toka mwanzo. Katika mahojiano ya kwanza nilielezea muujiza wa kupata mitambo.
Wakupata mitambo.
Nilianza na muujiza wa kupata masafa ambayo hayakuwepo, na kati ya watu waliokosa masafa ni hao anaowasema watu kutoka South Africa. Nimesema niliitwa chuo kikuu, kulikuwa na kongamano la wainjilisti, nikakutana na mzungu kutoka South Africa ambaye alisema wao wanatoa msaada kila mji kuwe na kituo cha redio kimoja, wanatoa mitambo hiyo. Sasa kuna watu waliowaomba mitambo lakini hawana masafa. Wewe, yani kwa maana ya mimi Wapo Mission International ndio nina masafa. Kwa hiyo wakaomba masafa ya Wapo Mission ambayo ni Wapo Radio yatumike kwa ubia, ili wao watoe mitambo na mimi nitumie masafa. Tulizungumza tukakubaliana kwamba mimi silikuwa natafuta mitambo na mitambo sina, lakini ni masafa ninayo, na hao wana mitambo lakini masafa hawana.
Hawana,
Kwa hiyo tukakubaliana juu ya kuingia ubia, watoe mitambo na sisi turuhusu masafa yatumike kwa makubaliano ya cost sharing, yani kuendesha kituo hicho kwa gharama za pande zote mbili na kutumia muda wao, wanakuwa na muda wao wa kurusha matangazo kwa kupitia hayo masafa. Kwa hiyo kule kutoa ile mitambo kwa Wapo Radio hakukuwapa wao kuwa ndio wenye redio.
kwa sababu masafa ni ya Wapo Radio FM ilishaombwa TCRA.
Ehe, ehe.
Wao walikuja kuweka ili wapate nafasi ya kutumia hicho chombo wao. Lakini umiliki wa redio ulikuwa sio mjadala itamilikiwa na nani. Walikuwa wanampa masafa mmiliki mwenye masafa.
Mmiliki ili atoe airtime. Kwa sababu wao hawana masafa. Na ndivyo tulivyokubaliana. Tuliondoka tukaenda Afrika Kusini pande zote mbili. Kikao kile kilikuwa ni cha usiku mzima. Na nadhani taarifa zilizokwenda kutoka upande wa pili,
Lakini ikumbuke wewe ndio ulitafutwa, sio uliwatafuta.
Nilitafutwa, niliombwa tena kwa kubembelezwa. Ingawa pia nilifurahia kwa sababu nilikuwa pia nami natafuta mitambo. Sasa tulipotoka South Africa, mitambo ilikuja na timu ya upande wa waliokuwa wanaomba, waliokuja wale wazungu. Ikawa sasa kituo kijengwe wapi? Kijengwe Kurasini au kijengwe kwenye hawa waliotoa vyombo? Sisi tulikuwa tayari kusema kama mnataka kituo kiwe huko kwenu, tuko tayari kuja tuweke kituo hapo. Lakini upande ule haukuwa tayari jina Wapo Radio FM kusika kwenye jengo hilo, itakuwa la kwao.
La kwao. Kwa sababu jina sio lao. Jina ni la misheni nyingine.
Kwa wakasema, wakatuita wakasema tunawapeni hii mitambo, chukueni.
Chukueni.
Umeelewa hapo?
Kuliko redio tuweke hapa kwa jina lenu.
Tukashukuru. Lakini mimi haikuishia hapo. Baada ya vile vikwazo vya kusafiri kwenda Marekani kuondolewa, mimi nilikwenda Marekani kwa ajili ya kuchukua mitambo, kwa maana ya kununua. Na nilipokwenda Marekani kule kwenye kiwanda cha kutengeneza mitambo transmitter, kumbe wale wanatengeneza, lakini ndio wanaowapa taasisi ya South Africa kusambaza hiyo mitambo. Nikasema mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kununua hiki kiwanda. Ile mitambo tuliyopewa, hao waliotupa wamepata masafa Dodoma. Ilikuwa ni Radio Uzima. Wamepata masafa Dodoma. Sasa nataka kuwarudishia mitambo yao. Niwe na mitambo yangu, kiasi gani unaniuzia? Kilichotokea, wao wakanipa mitambo bure
Kule Marekani.
kule Marekani kwa Wapo Radio. Ili hii ya hapo niliyokuwa nimepewa na upande ule niwarudishie, na ndio tuliwarudishia.
Ile mitambo irudishwe.
Ya, ilirudishwa. Ndio ikatumika, ilirudishwa ikaenda Dodoma.
Haikutumika kwenye Wapo Radio.
Sasa huyo mtu anataka taarifa sahihi, taarifa sahihi ndio hizo.
Okay.
Na kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya Pentecoste sio kweli. Masafa ya Wapo Radio hakutolewa kwa ajili ya Pentecoste, yalitolewa kwa ajili ya Wapo Mission wakati huo kwa jina hilo la Wapo Mission. Sasa huu umbea umbea unaotembea kwenye hiyo cycle au kwenye hiyo ni watu wachache kwanza ambao nadhani wana bifu zao kibinafsi, wanatafuta namna ya kuchafua. Lakini sasa kuna mahali unaweza ukachafua hapachafuki, kwa sababu
Kwa hiyo kwa majibu hayo, Wapo Radio FM ni mali halali ya Wapo Mission International na mitambo yake.
toka naambiwa mimi ndio nimesajili. Kwanza nimesajili gazeti, au ndio lenyewe nitakuwa nimeliiba pia. Kwa sababu
Ilikuwa gazeti la Pentecost labda.
walitumia gazeti la kwanza la Kipentecost. Umeelewa? Gazeti la kwanza la Kipentecost. Zamani kulikuwa na gazeti moja linaitwa Habari Maalum. Ilikuwa sio gazeti, ilikuwa ni magazine,
Jarida.
jarida. Na wakati ule ilishakufa, ilikuwa halipo. Kwa hiyo msema kweli ilikuwa ndio gazeti la kwanza ukiacha Kiongozi. Kama vile Wapo Radio ndio Kituo cha kwanza ukiacha Tumaini. Na nilipata vibali vyote hivyo kwa sababu ya maono niliyokuwa nayo na ndio taaluma yangu. Mimi sikuwa naanzisha tu kwa sababu ya wengine, nilikuwa naanzisha ili niwezeshe vyombo hivyo kwa mujibu wa taaluma yangu, lakini pia kwa sababu nataka kuwafikia wengine, nitoe fursa kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo hizo taarifa kwamba nilikuwa radio, kwanza ni uongo mfupi mno.
Kwa sababu wanaotajwa wako hai hapa.
Utaibaje, utaporaje redio? Kwani ilikuwa ni sabuni au nini? Kupora maana yake ni vitu unavichukua, unaona, vinakuwa si vyako, vilikuwa si vyako, sasa vikawa vyako.
Huu ni ufafanuzi adimu sana msikilizaji kuupata huko. Wale ambao walikuwa wanahisi Wapo Radio FM ni mali ya Wapentekoste wote, Wapo Mission International ilipora. Umemsikia askofu, ufafanuzi anaotoa ambao ni wawazi, upo kwenye maandishi na una mashahidi hao mnaowataja, ndio maana wapo wamenyamaza na hawaoni kwamba redio iliporwa. Ilikuwa swali la msikilizaji na nafikiri ufafanuzi umekuwa mzuri na wa kujitosheleza. Askofu, maswali yameelekea kupungua, nyingi hapa ni pongezi. Unapongezwa sana kwa Wapo Radio FM mpaka sasa, lakini wakati pongezi zikiendelea kuongezeka, likitokea tena swali tutalijibu hapa. Leo ni kipindi maalum msikilizaji. Jamii itarajie nini kuelekea siku zijazo kwa uwepo wa Wapo Radio FM?
Matarajio ni kwamba tunakwenda kusikika nchi nzima, ambayo ilikuwa ni hitaji la watu wengi. Na kusikika nchi nzima maana yake ni hayo masafa ambayo tumekwisha kuyapata na mchakato wa mitambo inayotakiwa kwenda kwenye mikoa hiyo ambayo mchakato huo unaendelea. Kuna mtu amezungumza habari za kukatika katika kwa matangazo huko kwa Matias na mahali penginepo. Tulipata changamoto ya kiufundi tulipohama kutoka Kurasini kuja Mbezi Beach. Tulipokuwa Kurasini ilikuwa ni kwa sababu mnara wa kutangaza huko Kisarawe, na Kurasini na Kisarawe vilikuwa vinaonana, hakuna kizuizi katikati.
Okay.
Huku Mbezi Beach kwenda Kisarawe kuna kizuizi katikati, kuna vilima vinavyokwamisha matangazo kutokufika sehemu mbalimbali kama ilivyokuwa tulipokuwa Kurasini. Na kwa kule Kisarawe mnara tunaotumia ni mnara tunao renti wa watu wengine, na mahali tulipowekwa antena zetu pako chini kwa maana kwamba kule kuwa chini pia kunasababisha masafa kusambaa, kuwa na vikwazo kama eneo ambalo connection nayo ina vikwazo hivyo vya milima. Lakini kikwazo hiki tunakishughulikia kwamba kwa neema ya Mungu huenda isifike hata mwezi wa tatu mwishoni, tuna mnara tunaojenga Kisarawe wa kwetu wenyewe, mrefu wa kutosha, ambao tukisha kuhamishia mitambo yetu hapo, usikivu utakuwa ni bora kuliko hata uliokuwa wa zamani tulipokuwa Kurasini. Lakini pia jamii itarajie nini? Tumelaunch tena operation Hakuna Lisilowezekana. Hii ni program mtambuka. Mtambuka kwa maana kwamba kuna jamii inahitaji taarifa, elimu na hata burudani kupitia Wapo Radio. Kwa habari za taarifa na elimu tunapanua Vipindi ambavyo vitakuwa vinailenga jamii katika maeneo maalum badala ya kuwa tu na taarifa za jumla kulingana na uhitaji uliopo. Kuna uhitaji wa vipindi vinavyolenga kizazi kipya ambacho kama nilivyosema wastani wa umri ni miaka 17. Sasa hicho kizazi lazima kiwe na vipindi ambavyo vinakifanya kihisi kwamba Wapo Radio ni chombo chao.
Mm.
Kuna jamii ya wanawake ambao pamoja na kwamba wanawake ni wasikilizaji wa Wapo Radio kwa sababu ya zile program za maombezi zaidi, lakini yako mambo yanayowahusu wanawake ambayo yanahitaji kupewa kipaumbele kama kipindi katika Wapo Radio, ili mambo yote yanayohusiana na wanawake ambayo yanatakiwa kutoka hewani kwa ajili ya kuelimisha jamii hiyo na kiendeshwe na wanawake wenyewe. Bila shaka utakuwa labda mwenyekiti wao kwa maana ya kuwa mobilize wanawake ili zile changamoto zilizoko katika jamii zinazohusu wanawake waweze kupata elimu ya namna ya kupambana nazo na kushinda, hasa katika mambo ya uchumi na familia.
Mm. Mm.
Na kuna ishu ya vipaji ambayo tunataka kuipa kipaumbele kwa sababu wengi wanaomaliza vyuo vikuu wanapata vyeti, lakini swala la ajira linakuwa ni changamoto na itaendelea kuwa changamoto. Na ajira ni kazi ya mtu mwingine ambaye unamuuzia muda wake na yeye unafanya kazi yake. Hakuna mwajiri anayetaka kupata hasara au kunufaisha mtu mwingine, lakini ndio maana ajira ni chache. Lakini ajira na kazi ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Mungu alipomuumba binadamu ya kwanza hakumwajiri, ila alimpa kazi.
Mm.
Akatengeneza bustani, akamwambia ilime na kuitunza. Mungu ameweka kipaji ndani ya kila mtu, na kama kila mtu angetambua kipaji Mungu alichoweka ndani yake, asingehangaika kutafuta ajira. Angekichochea hicho kipaji na hicho kipaji kingemtoa. Kipaji kinakufanya uhitajike badala ya wewe kuhitaji kuajiriwa. Kinakufanya uwe na tija badala ya kuwa mzigo katika jamii. Lakini elimu hii ya vipaji ni ndogo kwa sababu wanaoizungumzia elimu ya vipaji wanamweka aliyeweka vipaji ndani yao kando, wanashikilia vipaji. Sasa yeye Mungu ndiye ameweka vipaji ndani ya watu. Ili kuweza kujua kipaji chako lazima uwe na mawasiliano na Mungu aliyeweka hicho kipaji ndani yako. Kwa hiyo operation Hakuna Lisilowezekana inakwenda kuibua vipaji na kuvinoa kupitia elimu, ili wenye vipaji hivyo sasa waanze kuwa na tija katika jamii na kujitegemea badala ya kutegemea kuajiriwa. Hayo ndio ambayo tunatarajia jamii yapate kupitia Wapo Radio FM.
Askofu, miaka 20, ukipewa nafasi ya kushukuru leo, shukrani zako unazielekeza wapi?
Kwa Mungu kwanza.
Kwa kweli, kwa huu muujiza wa redio jinsi ilivyoanzishwa anzishwa, unajua imeanzishwa kimuujiza.
Kwa Mungu kwanza.
Ndio.
Lakini sehemu ya pili ni kwa wafanyakazi wa Wapo Radio yenyewe,
Mm. Amina.
hasa watangazaji.
Mm.
Watangazaji wa Wapo Radio wengi wamepata umaarufu si kwa sababu wanatangaza vizuri kuliko wengine, ni kwa sababu wamejitoa kwa Mungu kutumika kupitia Wapo Radio ambayo ni chombo cha Injili, na Mungu amewafunika na upako. Na hata kama wanatangaza wakidhani kwamba ni kipaji, lakini kuna upako.
Yule anayejiita mwana mpole kuliko duniani, kuliko wote duniani, Mbise, Constantino na Mbise nimewataja hao na wengine, hao ndio wamekuwa kwa muda mrefu kidogo.
Kuliko wote duniani. Constantino Pius.
Toka wanaingia Wapo Radio na mpaka wamekuwa ni watoto wa nyumbani. Kinachowaweka sio mshahara, ni kwa sababu wanajua wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo siwezi kuacha kuwashukuru hao watangazaji.
Watangazaji.
Lakini tatu, sio kwa umuhimu, wasikilizaji wa Wapo Radio, na hasa ambao wamesikiza Wapo Radio toka inaanza. Nimetembelewa na mtu mmoja ambaye alikuja kanisani na amekuwa akisali si muda mrefu, lakini alikuwa anakuja anapotea, anakuja anapotea. Jumapili kama iliyopita alikuja akaniletea zawadi ya maiki hadharani kwenye sadaka. Sasa akaniambia, mimi nimefuatilia Wapo Radio toka siku ya kwanza iliporusha matangazo yake.
Mwaka 2002
Yes, ya 2002, na hajaacha kusikiliza mpaka
mpaka leo amekuwa msikilizaji kwa miaka 20.
na ni wa dhehebu jingine. Umeelewa hapo? Sasa wako wasikilizaji ambao sio wafuasi wa madhehebu yangu ya moja kwa moja, lakini wamefuatilia na wanaendelea kufuatilia, na ni kwa sababu kuna kitu ambacho wanakipata na ambacho hawajashiba kama chakula. Unajua sisi tunakula kila siku. Kuna watu wanasikiza Wapo Radio kama chakula cha kila siku huko mahali walipo. Sasa kwa nini nawashukuru? Kwa sababu kama hakuna wasikilizaji ni kama tu wewe mwenyewe na kikopo chako hapo unakisikiliza wewe mwenyewe. Unaweza ukawa unatangaza pale unafikiri unasikilizwa, kumbe unajisikiza sauti yako tu. Lakini wasikilizaji wanapokubali kufuatilia matangazo, na ndio maana hata wanapotoa mashauri na mawazo na mapendekezo, wana haki hiyo, kwa sababu hiki ni kituo chao. Yaani ingawa mmiliki ana mamlaka ya kisheria, lakini mwenye kituo ni msikilizaji. Bila msikilizaji kituo hakina maana. Kwa hiyo wasikilizaji wengi ambao wamefuatilia Wapo Radio mpaka sasa, ninawashukuru kwa kushirikiana na waendelee. Na tunatarajia sasa hivi katika maboresho mengine tuwe na studio ya Wapo Radio ambayo watu wanaweza wakai-access kwenye simu za mkononi online, kama ambavyo redio nyingine zinafanya. Yaani hatutaki tupitwe. Kile kinachowezekana kuwarahisishia watu kuwafikia kifanyike, lakini ni kwa sababu ninahamasika, wasikilizaji wetu ni wengi na ninawashukuru.
Kabla ya kuhitimisha, wito wako kwa jamii inayokusikiliza, wawe wasikilizaji wa Wapo Radio, viongozi wa kiroho, wa kisiasa na wengine, wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye umetembea na Mungu na umemwona Mungu katika kuianzisha mpaka kuiendesha Wapo Radio kwa miaka 20, una wito gani?
Wito wangu kwanza, tuko kwenye mazingira tofauti na tulikotoka, na mazingira tofauti ziko changamoto ambazo hazikuwepo huko nyuma. Si kwamba kuna wakati ulikuwa hakuna changamoto, lakini zilizoko sasa hazikuwepo wakati ule. Kwa mfano corona ni changamoto ambayo haijawahi kuwepo ulimwenguni, ukiacha ukimwi. Hii imekwenda kwa kasi na kuathiri ulimwengu katika muda mfupi kuliko ukimwi. Na katika mazingira kama haya, Mungu asiwe ametusaidia Tanzania hatakuwa na lockdown, lakini njia ya kumsaidia msikilizaji bila kujali changamoto anazozipitia, ajiandae kupokea jumbe za kumsaidia katika changamoto ambazo jamii inazipitia, kwa sababu sio kuna mambo ya mtu binafsi na kuna mambo ya kijamii katika ujumla wake, kama hayo majanga ya corona. Lakini pia jambo jingine ambalo jamii litarajie, na hasa kutokana na hii operation Hakuna Lisilowezekana, ni mkengeuko wa kimaadili, mmomonyoko wa kimaadili katika jamii ambao unaathiri jamii kuanzia ngazi ya familia mpaka kwenye taasisi mpaka kwenye serikali. Na pamoja na kwamba watu tuna madhehebu yetu, tunasali misikitini na makanisani, lakini muda ambao tunatumika katika kusali ni muda mfupi, na mahali pengine ule muda mambo yanayofanyika kwenye kusali hayagusi moja kwa moja maisha binafsi ya watu ambayo wangehitaji msaada wa ushauri na mabadiliko ya kitabia. Basi watarajie Wapo Radio inakwenda kutoa mchango huo, kwa sababu iko saa 24 siku 7 kila mwezi kwa mwaka.
Naweza nikakuuliza swali la mwisho la kufungia. Nguvu uliokuwa unaisikia ndani yako miaka 20 iliyopita wakati unapata wazo la kuanzisha Wapo Radio FM, bado unaisikia hivyo leo wakati radio inatimiza miaka 20? Una nguvu hiyo hiyo ya kuelekea miaka ijayo katika kutumia chombo hiki cha habari kufikisha Injili?
Nadhani imeongezeka.
Imeongezeka.
Imeongezeka ile wakati ule upya na changamoto zake kwa wakati huo, nguvu hiyo ilikuwa ndogo, ingawa katika kuweka msingi ni kubwa. Sasa hivi upanuzi wake ndio lazima uwe na nguvu zaidi. Ukiona ninazungumzia kupanua kwenda nchi nzima, unajua kwamba kuna nguvu kubwa kuliko ile iliyokuwepo katika kuanzisha kituo kimoja, kwa sababu ukiwa na vituo 10 tofauti na viweze kufikisha huduma kwa wasikilizaji katika maeneo husika, lazima kuwe na nguvu kubwa. Sio nguvu kubwa kwa maana ya fedha na mitambo, nguvu kubwa kwa maana ya kuifanya vyombo hivyo viwe na tija katika maeneo husika. Na ndio maana tumerudi kwenye operation Hakuna Lisilowezekana awamu ya pili.
Asante sana msikilizaji wa Wapo Radio FM na mtazamaji wa Wapo TV. Mahojiano maalum na mwasisi na mmiliki wa Wapo Radio FM, Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Ametujuza mambo kadha wa kadha, safari yake ya miaka 20 nyuma tangu anapata wazo la kuanzisha Wapo Radio FM, changamoto, mafanikio, pilika pilika nyingi, lakini vile ambavyo amemuona Mungu akitembea na yeye katika miaka 20 hii na matarajio yake kwa siku zijazo. Na mpaka kufikia hapa kipindi hiki maalum hatuna la ziada. Baba Askofu, asante sana.
Shukrani.
Asante, tunashukuru sana kwa historia ndefu na nzuri ambayo tulikuwa hatuifahamu.
Asante kwa kunisikiliza na wengine kunitazama kwa uvumilivu.
Mimi ni Edna Malisa, tukutane tena wakati mwingine.